Katika ulimwengu miongoni mwa viumbe vya Allah ni upepo. Ana uwezo wa kuamrisha upepo uelekee upande mmoja na ukaelekea huko huko. Sasa akamwambia, naomba upe amri upepo unitoe katika nchi hii tuliokuwa nayo unipeleke. Allahu Akbar.
Hatimaye mwili wa mhudumu wa baa aliyefahamika kwa jina la Selina Riziki aliyeuawa kinyama na mtu anayedaiwa kuwa alikuwa ni mpenzi wake jijini Dar es Salaam umepumzishwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwao Mbuyuni, kata ya Kisima, wilayani Same, mkoani Kilimanjaro. Kufuatia tukio hilo, ndugu jamaa na marafiki wameeleza kwa simanzi namna walivyomfahamu marehemu Selina enzi za uhai wake.
Pole kwa msiba.
Tushapoa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Marieta,
Huyu marehemu alikuwa ni nani yako?
ni mfanyakazi mwenzetu.
Nini chanzo kilichomtokea huyu ndugu yetu mpaka kukutwa na umauti?
Kwa chanzo siwezi nikajua, ila mara mwisho sisi tuko naye kazini tumefunga mpaka anaondoka. Alikuwa anaenda kwake, ndo nasikia mimi sikuwepo naye mpaka dakika hii sijamuona. Aliaga, alimwaga yule mwenzie alienda naye kwake, alisema tutakutana kesho kazini, mimi naondoka anaenda kwa huyo mtu wake. Ndo mara ya mwisho kumuona, sijamuona tena mpaka dakika hii ninapoongea. Kwa hiyo siwezi nikajua chanzo ni nini.
Kwa hiyo alitoka akaenda kwa mtu wake.
Aliondoka huo usiku ndo alionda kwa mtu wake sasa.
Na huwa ni mara kwa mara anatoka aenda kwa mtu wake au ni...
Huwa anatoka mara kwa mara, sio ndo siku hiyo, huwa anatoka mara kwa mara.
Na je, mlikuwa mnaishije naye katika urafiki wenu?
Vizuri tu, tuko tunaishi naye vizuri tu. Hatuna ugomvi naye, yani ni mtu mchangamfu, hatuna ugomvi naye yani kijumla, yani tunaishi naye tu vizuri.
Okay, poleni sana.
Asante.
Habari yako?
Salama. Vipi?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Juma Riziki Sabuni,
Huyu marehemu ni nani yako?
ni mdogo wangu.
Nini chanzo mpaka marehemu huyu kukutwa na umauti?
Kwa mimi chanzo naona ni mwanaume, yani kwa ajili, yani ni wivu wa mwanaume ndio umesababisha hivyo.
Na habari hizi wewe ulizipata ukiwa upo wapi?
Habari hizi nilizipata nikiwa Same, nilikuwa tarehe 27 kama sikosei hivi.
Na hatua gani za awali mlizozichukua
Baada ya kupata hizo taarifa tulikaa siku ya kwanza ambao ndo tarehe 27, tukakaa tarehe 28, 29 ndo nikaenda kwenda kumfuatilia ndugu yangu, maana niona kutoka hizo siku zote tatu kila nikiuliza na ambao bado hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nikafunga safari, nikaona niende mpaka huko mjini ambao wanapaita ni Dar es Salaam. Nikafunga safari kule, nikafika vizuri, nikaanza kupambania hili swala toka mnamo tarehe 29 nikiwa Dar, nikianza kupambana juu ya hilo swala la kumtafuta ndugu yangu.
ulivyopanga safari hii hapa kwenda jijini Dar es Salaam? Huyu marehemu mlimkuta yupo sehemu gani?
Tulimkuta maeneo ya Kinyerezi akiwa kwa huyo bwana wake ambao anasemekana aliondoka naye tarehe hizo na kutokuonekana mnamo tarehe hiyo, tarehe 28.
Na baada ya kusikia swala hili, hatua gani za awali mlizozichukua?
Cha kwanza tulivyofika jijini Dar es Salaam, tulianza na hatua za kwenda kuripoti kituoni. Ripoti kituoni, wakatusikiliza pia. Tulijitahidi, maana yule kijana pia alikuwa anawasiliana na watu baadhi. Kwa hiyo na sisi tukawasiliana na hao baadhi. Pia kuna rekodi ambayo ipo, ikisemekana alikuwa anaongea akiwa anajaribu kupotezea ili watu wasimtafute huyu mdogo wangu wa kike.
Poleni kwa msiba.
Nashukuru sana na pia nawashukuru walioshiriki na waliokuwepo na wote waliotoa michango na kusaidia shughuli mpaka kufikia hapa, na tumemaliza hitimisho, tumemzika. Sina cha kuwalipa ila watalipwa na Mwenyezi Mungu.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sarah Wilson.
Wewe ni nani wa marehemu?
Mimi ni rafiki yake.
Nini kitu ambacho kilichotokea hadi ndugu yetu kukutwa na umauti?
Tunachokijua sisi, yeye aliondoka na mpenzi wake ambaye ni anaitwa Bob kwa jina tunalomfahamu sisi. Lakini tangu alivyoondoka naye siku ya Jumatano tukawa hatumuoni. Yaani kesho yake tukasema labda atakuja, lakini hajaja. Tukaangalia tukaona sio kawaida yake, maana huyu mtu ambaye yani hakosagi kuja kazini ni anakuja mapema mno. Ikabidi tuishtuke. Tukawa tunaulizana. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, tukasema jamani hili jambo mbona kama liko serious. Huyu mtu mbona haonekani afu simu zake hazipatikani? Mara ule bwana akawa anawapigia watu baadhi simu, anawaambia kwamba jamani yupo salama, hana shida, ila tu hataki kufanya kazi hapo kwa muda sasa, nimemfungulia biashara nyingine. Kwa hiyo mwache, amesema mwache na maisha yake. Tukamwambia sasa vipi kuhusu wazazi wake, si wape hata taarifa? Amesema tu atawasiliana nao. Sasa mbona simu yake haipatikani? Sasa hivi anatumia simu ndogo. Yeye sasa alikuwa anatujibu, sasa hivi anatumia simu ndogo, simu yangu. Na kama anatumia simu ndogo, simu yako, kwa nini sasa namba yake haipatikani? Yaani akawa anajikanyaga kanyaga kiukweli, maelezo yake akawa hayatoshelezi, ndio maana tukawa tuna wasiwasi.
Na umesema huyu marehemu alikuwa ni ndugu yako. Je, huyo mpenzi wake aliondoka naye huwa wanaondoka mara kwa mara au ndo siku ya kwanza tu aliondoka naye?
Yule ni mtu wake, mara kwa mara anaondokaga naye.
Na labda wewe kama rafiki alishakugusia au alishakwambia chochote kuhusiana na mapenzi yake kwamba kuna ugomvi au kuna kitu chochote?
Hapana. Hapana, lakini kwa kushuhudia yule jamaa alikuwa kama yani ni mtu ambaye mwenye wivu sana. Hata akimuona akasimama tu na mwanaume mwingine, anaweza kumfuata ule mwanaume anamface moja kwa moja, anamwambia wewe, naomba uchunge tabia yako. Yeye akishalewa tu anakuwa na fujo. Yaani kama ni ugomvi kwa kweli kwa anagombana gombana, lakini hatukutegemea kama litatokea kama ile hapa lililotokea saizi.
Na maoni yako nini ama rai yako nini kwa serikali?
Mimi rai yangu kwa serikali, nachokiomba tu watusaidie kufanya uchunguzi, endapo watampata kijana huyo apewe adhabu inayostahili.
Awali ilielezwa kuwa Selina hakuonekana kwenye baa aliyokuwa akifanyia kazi maeneo ya Tabata Dampo jijini Dar es Salaam tangu Aprili 27 mwaka huu, ndipo wafanyakazi wenzake pamoja na majirani walipoanza kuchukua hatua za kumtafuta na hatimaye kuukuta mwili wake katika chumba cha mpenzi wake maeneo ya Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Mwili huo ulikutwa ukiwa umeanza kuharibika, kwani tayari ulikuwa umetimiza takriban siku 9 tangu afariki dunia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.